Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Dogo walikuja wakakamia, mechi ilikuwa ngumu, lakini kutokana na Yanga ina wachezaji ambao wajitambua wenye uwezo wa juu, wakaja akaja akaamua mechi, tukachukua point tatu. Kwa hiyo mimi naamini mechi ya leo pia tutafanya vizuri inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata point tatu na kujikita kileleni zaidi.
Coast hawana timu ya kubahatisha, hawana timu ya kubumba. Kutokana na nafasi waliokuwepo, ni wazi wanataka kupata matokeo kwenye mechi ya Yanga ili wazidi kusonga mbele, at least kujiepua kushuka, kugombania nafasi ya kutoka kushuka daraja kule chini.
Sasa malaya ndio liko hapo. Wewe unataka matokeo, lakini una bahati mbaya unakwenda kucheza na Yanga, Yanga ambayo inataka ubingwa, kwa sababu sio ubingwa tu, huu ubingwa wa kihistoria, kwa sababu tumesha set standard na makolo tumetai mara nne mara nne. Mimi nakwenda kuchukua ubingwa wa tano mfululizo, manake rekodi yao nimesikia na kwenda kuivunja na kwenda kuiweka ya kwangu. Sasa hapo ndipo ugumu unapokuja kwenye mechi za siku hizi ambazo unacheza na Yanga. Yanga anataka ubingwa, wewe unataka kushuka, unataka kujipambanua kushuka daraja. Sasa ugumu hapo ndipo unapokuja. Yanga akiwa jambo lake wa kumzuia hayupo. Utatumia mbinu zote, utatumia uwezo wako wote, lakini huwezi kutaka kufanikiwa jambo lako mbele ya Yanga akiwa anaamua jambo lake. Kwa hiyo ugumu wa mechi ya leo kwa Coast upo hapo tu. Sawa ndio, lakini Yanga hawezi akamwacha Coast hata kwa dakika moja.
Mchezaji wako bora mpaka sasa hivi kwenye kikosi cha Yanga ni mchezaji gani?
Mimi naamini wachezaji wa Yanga wote ni bora. Kuniambia bora fulani huo uongo, kwa sababu wanacheza kitimu. Kwa hiyo Pacome bora, Okello bora, kila mchezaji wa Yanga ni bora.
Unauzungumziaje uwezo wa Djigui Diarra kwa sasa, ligi ya msimu huu mpaka hivi sasa ilipofikia?
Hiyo dunia nyingine. Unapomzungumzia Djigui Diarra, hiyo dunia nyingine. Mimi wamepita makipa wengi Yanga, lakini sijaona kama yule jamaa. Diarra ni level nyingine, kwa sababu achezi tu ya mradi, yaani anacheza kabisa, unajua kabisa huyu jamaa anajituma kwa ajili ya Yanga, yaani ana uchungu kwa ajili ya Yanga. Akifungwa angalia maumivu anayopitia, yaani angalia anavyo react, unajua kabisa kama huyu jamaa anaumia ndani ya moyo wake kwa ajili ya kufungwa. Kwa hiyo yule kwanza anacheza kwa ajili ya niseme ajira yake, lakini pia anacheza kwa ajili ya kuipambania klabu, yaani ajili ya mbali ajira, ana uchungu na klabu, yaani anapenda sana jamaa yule Yanga, anaipenda, yaani anatumikia Yanga kwa mapenzi ya dhati, sio tu kama ajira. Sababu kuna wachezaji wengine wanacheza kama tu ya ajira, kwamba mimi nacheza hapa nipate hela, basi mengine endelee, lakini yule anaitumikia ajira yake vizuri, yaani yule mshahara wake anautumia vizuri, sababu ana machungu na Yanga.
Shukrani sana.
Nashukuru.